Uje bwana.
Ah, hapana, siwezi kuacha kuja. Sio unajua mambo yangu, nikitoka tu nikifika.
Habari yako? Habari yako lakini umetokelezea?
Ah, nzuri Kawaida yetu, unajua sisi waheshimiwa.
Najua.
Sasa, asante sana.
Karibu bwana, kama kawaida. Tusipoteze muda.
Ah, okay. Sawa.
Uliponipigia simu nikajua huyu bosi hajawahi kuniangusha, na hapa nilikuwa naandaa chumba chako pale, lakini nimeshakiandaa.
Sawa sawa. Ah, lazima nije. Ah, siwezi kabisa. Okay. Ni chumba kile kile.
Kile samahani, ngoja nichukue peni.
Sawa. Sawa.
Huu ndo taratibu wetu, lazima mteja akifika jisajili kwanza.
Ni kweli, ni kweli.
Ngoja nichukue peni mara moja.
Sawa.
Samahani kwa usumbufu.
Hamna tatizo. Kuwa na amani. Huyu bwana huyu.
Bosi, samahani.
Ah, sawa, bila samani.
Bwana peni.
Ah, okay.
Kama kawaida lazima tusajili.
Ni kweli.
Kujali usalama wa mteja.
Sawa sawa.
Unajua tena mambo haya.
Ni kweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya masiku sasa.
Ah, wewe ni bwana wangu unachanganya. Mbona peni ipo humo?
Mambo mengi.
Hata usiwe na wasiwasi.
Unajua nilikuwa naandaa vyumba huko. Wewe jisajili.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Alafu tayari.
Tayari bosi.
Sawa nakiomba. Sasa. Twende basi nikuonyeshe chumba.
Okay, sasa nafikiri mgeni wangu akija utamuelekeza. Ah, okay.
Chumba ni kile kile ambacho uliniagiza.
Sawa.
Hapa. Bosi, chumba ndo hichi.
Sawa.
Kama unavyoona. Chumba fresh, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ni wewe tu. Kila kitu kiko salama.
Ah, maji yanatoka.
Maji hapo.
Yapo.
Maji hapo.
Sawa.
Na nilihakikisha huko yanatoka.
Sawa.
Hakuna shida yoyote. Ni wewe tu. Sasa
Sawa sawa.
utaratibu wetu ni kwamba basi sasa hivi nimeshapata mashine ya kulala liquid.
Sawa.
Wewe nichukue alafu nije nionyeshe tena.
Okay. Basi mgeni wangu akifika utamuelekeza.
Sawa sawa, haina shida, haina shida boss. Nina kuelewa. Hebu. Shem, karibu.
Sasa
Asante. Jana kati ya tayari. Kwa kutumia kuchupa na mahaba hapa.
Okay, asante.
Sawa.
Karibu. Oh. Karibu. Sawa.
Kabla sijasahau. Okay. Wewe. Sawa.
Nini?
Condom.
Kondom.
Yeah.
Kondom ya nini?
Hey.
Eh?
Condom ni kwa ajili ya usalama wangu mimi na wewe.
We mwanamke. Kondom kwa sababu ya usalama wangu mimi na wewe. Aliyekwambia nataka kutumia kondom ni nani?
Wewe siendi bila condom.
Sikiliza nikwambie kitu we mwanamke. Umenielewa? Huendi bila kondom. Nimekulipa pesa unaohitaji wewe.
Baba.
Kwa hiyo nenda kwa sheria yangu mimi.
Hiyo ni ya kwako baba.
Nitumie kondom ya nini?
Condom ni must. Kama utaki, acha.
Mama, ulishakula hela yangu.
Hii hela yako ndo
Na ukumbuke hapa tupo kwenye biashara. Mimi na wewe sio wapenzi. Nimekulipa pesa uje ulale na mimi. Sasa unavyonipangia kondom ya nini?
sasa. Mimi sio mpenzi wako.
Nakwambia kondom ya nini?
Katumie peku kwa mpenzi wako. Mimi lazima condom baba.
Aha.
Nadhani wewe hunijui, ulishakula changu. Siwezi tumia kondom mimi.
Ehe.
Yaani mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa kondom.
Baba, tunatumia. Kinachokufurahisha nini?
Unajua nini?
Umeenjoy?
Vibaya mno. Yaani hakuna kitu kizuri kama kwenda peku. Unajua ukienda peku unapata raha yote.
Na vingine zaidi.
Yaani raha yote. Eh?
Unapata ladha yote na vingine zaidi baba.
Unamaanisha nini kusema na vingine zaidi?
Si umesema unapata ladha yote?
Ndo nakwambia unamaanisha nini yani? Umeisikia hiyo? Eh? Tamu.
Sasa baba, sikia nikwambie. Silikuwa tamu. Silikuwa tamu.
Unamaanisha nini?
Anza dozi.
Dozi?
Anza dozi, mimi mwathirika.
Wewe mwanamke wewe?
Cha ajabu kipi? Si ulikataa kondomu? Nilikuja nazo ukazikataa. Kaanze dozi baba.
Kwa hiyo unamaanisha nitakuwa nimeathirika na mimi?
Nakushauri mapema kabla hujachelewa.
Sasa kwa nini hukuniambia kama wewe ni mwathirika wa virusi vya ukimwi?
Nilipokuja na kondomu ulijua nimekuja na pipi hizo.
Oh.
Tamaa mbaya. Kajiandae. Kwa heri baba, asante kwa huduma.
Eh?
Karibu tena.
Kwa hiyo unamaanisha tayari mimi Musa ni mwathirika.
Ila usisahau namba yangu unaweza nipigie.
Haya, tumemalizia.
Yaani mimi nikupigie tena wewe? Yaani ulishanipa magonjwa bado tu.
Usichelewe kwenda hospitali. Bye.
Wewe mwanamke wewe? Hey. Ah. Kwa hiyo tayari mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Majuto ni mjukuu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na haya ndiyo malipo ya ubishi na kwa ambao hatupendi kutumia kinga. Kondom ni njia salama ambayo inayoweza ikakukinga na magonjwa mbalimbali. Nilijikuta ni jemedari wa kupita kwa kila mwanamke bila kinga. Hatimaye leo nimeuponza, na hichi ndicho kilichonikuta. Niwashauri vijana wenzangu, niwashauri baba zangu, mama zangu, dada zangu, kinga ni bora.
Sasa ni kwenda kutumia dozi.